Imemalizika hivi. Kwanza umeenjoy?
Sana sana, yani nilikuwa najisikia kama homa homa, lakini nimepona. Saizi nimepona, nimepona kabisa. Nilikuja asubuhi nilikuwa najisikia homa, lakini baada ya mpira kuisha nimepona.
Lawama zilikuwa nyingi wakati mchezo ukiwa unaendelea. Je, kwa ushindi ambao umepata, labda umefuta madhaifu ambayo mliyaona wakati mchezo ukiwa unaendelea?
Tulichokuwa tunalalamika mashabiki ni kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wanaweka mipira nyuma na tunataka mpira iende mbele. Sasa unajua kabisa mpira huu tunataka tupate magoli, na tutapataje magoli kwa kuweka mpira nyuma? Tunataka tupate magoli, na hawa leo walikuwa wametukamia wao, walitaka hata sare. Ndio maana unaona wamepigana. Sisi tunataka tupate magoli na tunashukuru tumeshinda.
Kelele zenu zimelipa.
Na
Kelele zenu zimelipa wakati mchezo ukiwa unaendelea.
kelele zetu zimelipa. Kelele zetu zimelipa. Tumepiga kelele sana, tumewashangilia sana wachezaji wetu, tumewatia moyo sana, tumewatia nguvu sana mpaka goli limepatikana.
Kuna funzo ambalo umeondoka nalo baada ya huu mchezo kumalizika?
Funzo kubwa tulilopata ni kwamba timu yetu ni nzuri, inahitaji maboresho madogo sana, lakini timu yetu ni nzuri sana. Na hii timu inafika sio tu robo finali, tutafika nusu finali na tunafika finali na tunaleta kombe.
Kwa hiyo
Hii
Ndio, ubaya ubwela.
timu nakwambia wewe utanikumbuka.
Ubaya ubwela.
Mimi naitwa Ludovic Chahali, nimetoka Arusha kuifuata mechi hii hapa. Mimi nimetoka Arusha.
Hii Simba ya ubaya ubwela.
mechi mbili za nyumbani, 6 alama mmeondoka nazo.
Ndio. Tuna alama 6 ndio.
Pengine inaashiria nini kutafuta zile 9 kama sio 10 ambazo mnazihitaji?
Alama 6 kwa mbindo.
Sisi tuko vizuri, tumejipanga, tuko makini, tunaingia robo finali, tutakwenda nusu finali na finali tunafika. Hii ndio Simba.
Hamna kwa kikundi.
Kombe tunaleta.
Hamna kwa kikundi.
Taifa la Tanzania liko kwenye mikono salama, sio jamaa zetu huko. Sisi tuko, taifa la Tanzania liko kwenye mikono salama. Ndio.
Utofauti ni upi kati ya timu yenu na watani wenu wa jadi ambao mpaka hivi sasa wana alama moja?
Wale kwanza kumbuka walisota miaka 25 kuingia hata hatua ya makundi tu, hao Yanga hao.
Yanga, sio?
Sasa unaifananisha na Simba ambayo ina historia Afrika. Isitoshe kumbuka wao hata kwenye 10 bora za kafu hawamo.
Wala wanatujua.
Sisi tumo ndani ya 10 bora za Afrika. Ina maana mpaka rais wa FIFA sisi tulimleta hapa Tanzania. Timu gani ilimleta rais wa FIFA hapa? Huu uwanja ukajenga nani? Timu gani ilisababisha kujenga uwanja?
Hamna aliyemleta hapa.
Huu uwanja huu hapa umejengwa kwa ajili ya timu gani kama sio Simba?
Hamna. Nani kamleta rais wa FIFA hapa? Kama sio Simba.
Simba ndio imeleta huu uwanja huu.
Kama sio Simba amemleta rais wa FIFA.
Simba ni timu yenye historia, Simba ni timu kubwa.
Watu ni kutoka Tunduma.
Wenzetu wanalazimisha kwa nguvu kusema nao ni timu kubwa.
Jifunzeni kutoka kwa Simba.
Sio timu kubwa. Yanga ni timu ya kawaida. Simba ndio timu kubwa Tanzania.
Ni mtoto mdogo tu, mjeuri.
Hii inaashiria nini kuelekea michezo yenu ya ligi baada ya kusimama kwenye hii michuano ya kimataifa?
Sisi kwa kawaida tukitoka kwenye michuano za kimataifa tukija kwenye ligi tunakuwa moto mara 10. Kwa hiyo mchezaji yoyote, timu yoyote itakayokutana na Simba inakula kisago. Ndio maana tumeweka hii sanda hii.
Ubaya ubwela.
Kila mtu tunampa sanda hii. Kila mtu tunamvisha sanda.
Tunampata sanda.
Lakini Mwarabu karusha ngumi hapo baada ya
Karusha ngumi si kwa sababu haijui Simba.
Mgomvi hajui Simba, hajui Simba.
Haijui Simba. Haijui Simba ndio maana karusha ngumi.
tafsiri yake ni nini kwa kile ambacho amekifanya?
Tafsiri yake kwamba amezidiwa.
Mharibifu wa uwanja kwanza.
Kazidiwa.
Amekwama, amefeli.
Kilichotokea ni kwamba Mwarabu kazidiwa, kakutana na timu moto. Hii ni timu namba 7 bora Afrika.
Yule mtoto kwetu.
Hii sio timu ya kawaida, brother.
Ndio, yule kwetu mtoto. Kabisa.
Hii ni timu kubwa, timu yenye historia kubwa katika bara la Afrika.
Baya ubwela.
Ni Simba Sports Club.
Ubaya ubwela.
Maliza kitu kwa wananchi ambao kimsingi nao walikuwa wanauangalia huu mchezo.
Wananchi wanamaliza michuano hii ligi ya mabingwa wakiwa na pointi 7. Wanaishia hapo. Wanaishia hapo. Wana pointi 7. Utanikumbuka. Wananchi wanamaliza wakiwa na pointi 7. Hawaendi kokote, hawaendi kokote. Wananchi hawaendi kokote, wanaishia na pointi 7, wanatoka. Hawana hapo. Kwaheri, asante sana.